Kabla tuingie sana katika masuala ya siasa, Chebunet, nataka uniambie IEBC target yao ilikuwa ni 4.5 million new registered voters. Round first na hawakufika hata half. Second round pia tumebakia na 4 days, manake ilikuwa iende mpaka tarehe 6 mwezi huu wa Februari watakuwa wamekamilisha tena registration. Lakini kulingana na vile IEBC wanavyosema kwamba ni kwamba pia they failing to hit their target. Ushaona, ni kumaanisha kwamba pia maybe hawatafika hata 2 million maybe katika hii second round. Ni kwa nini wale walengwa ni wale walengwa wajisajili kupiga kura, kuchukua kura, hawajitokelezei kuchukua hizi kura? Where's the problem, Chebunet?
Mwashumbe, unajua kwamba kuna mambo mengi ambayo wanasiasa walikuwa wameahidi hapo mbeleni.
Ndio.
Kwa hivyo vijana wamengojea na hawapati yale mambo. Kwa hivyo kuna kitu kama apathy. Umesikia kitu inaitwa voter apathy. Kwa hivyo vijana wanasema kwamba ni heri tusalie pale mtandaoni. Ukienda mtandaoni, Twitter, Facebook, huko ndio vijana wako. Lakini kupiga kura utakuta ni wazee, wale wa mama ndio wanajua maana ya kura. Kwa hivyo ningependa niwasihi vijana kwamba waamke, wajue kwamba uongozi inachaguliwa kupitia kura. Kwa hivyo waamke asubuhi, kwa sababu bado siku ngapi? Siku nne.
4 days, 4 days tukamilishe, maana itaisha tarehe 6.
Siku nne. Na ukitaka kiongozi ambao unataka kumchagua ni heri uwe na kura. Usiongee tu mdomo. Unajua vijana wengi wanaongea tu mdomo, wanapika mdomo, mimi ni wa UDA, mimi ni wa ODM, lakini hawana kura. Kwa hivyo ukitaka kuchagua kiongozi ambao unamsema sema, ni vizuri uwe na kura.
Wewe ni expert katika masuala ya mawasiliano, yani communication expert.
Naam.
Do you think kwamba the communication ya IEBC to the targeted people, wale ambao wanataka kwamba wakuwe registered kama new voters, is it a good communication? Is it okay? Is it enough? Ama what do you think about the communication?
Hata wewe Mwashumbe ukiambiwa sasa hivi kama IEBC wako Kenya, ni kama hawako, imekosa ladha. Hata ukiambia mtu wa IEBC ni heri hata useme Radio Maisha. Radio Maisha imejulikana kuliko hata IEBC. IEBC wamenyamaza. Yule Chebukati ambayo tulikuwa tunamjua sie Chebukati wa sasa hivi. Hata wanasiasa hawana nidhamu. Kuna mambo mengi ambayo hawezi kuelezea. Wametulia sana.
Ndio.
IEBC wamelala. Hata hawaongei kuhusu hata usajili. Hata unakuta zile maadverts asipo.
Bado tu zimefanywa tu kama zamani, ama unasema namna gani?
Nakumbuka IEBC walipoanza kurejista watu hapo mbeleni, walikuwa wanatoa hata zawadi. Wanasema ukirejista watu kiasi fulani utakuwa na zawadi. Walikuwa na misukumo ambayo ilikuwa inasaidia watu ili wapate kurejista.
So hii low turnout ya watu kujitokelezea kujirejista kama wapiga kura, je, ndio tutaiona pia August? Does it mean pia kutakuwa na low turnout ya watu kupiga kura katika uchaguzi mkuu ama ni vipi?
Kitu ambayo italeta watu wapige kura mwezi wa 8 ni mashindano. Kukiwa na farasi wawili inaweza leta watu wapige kura.
Kwa hivyo unasema farasi ni wawili?
Kuna punda na kuna farasi.
Kuna wale
Kwa hivyo mashindano huwa inaleta watu wapiga kura. Watu wakijua kwamba tuseme naibu wa rais anashindana na mtu fulani. Ama sera ya wawaniaji. Sera pia inaweza leta watu wapige kura. Kwa sababu mtu akiona sera ya UDA, sera ya Azimio ama sera ya Reuben Kigame, sera ya wale wawaniaji, watu watakuwa wakisema kwamba ili nipate rais ambaye ni mzuri, ni heri niende nipige kura. Kwa hivyo inaweza leta watu pia wapige kura.
So according to Philip Chebunet kwamba watu watatokezea katika mwezi wa 8.
Watu watakuwa.
Asante sana. 2 weeks back kumekuwa na earthquake announcement katika Bomas of Kenya pale vile. Ushaona wakati UDA wameshirikiana na ANC na Ford Kenya. Wakati Musalia akitangaza ile azma yake upande wa Bomas of Kenya. There those people ambao wanasema kwamba ni trema tu. Kuna wale wanaosema kwamba ulikuwa tu ni mshtuko tu kidogo, na kuna wale wanasema kwamba ulikuwa ni mlipuko. Je, according to wewe, ukiwa unazungumzia kuhusiana na hii earthquake, do you think kwamba kuna vile imeshaken political scenes hapa nchini Kenya? Na imeshaken kivipi?
Mwashumbe, unajua kwamba si earthquake tu peke yake.
Pia kuna volcano ambayo Martha Karua amesema inakuja, so tunangojea volcano.
Iko njiani.
Kwa hivyo nadhani kumekuwa na earthquake. Ukiona Musalia Mudavadi ameanza kupata bei fulani ambaye hakuwa nayo. Ukianzia asubuhi hadi jioni watu wanaongea kuhusu Mudavadi. Unajua pale nyumbani saa zingine kuna ng'ombe ukipeleka pale kwa mnada haishiki bei sana. Lakini sasa unaporudisha nyumbani alafu urudishe tena wiki ijayo, utakuta kwamba inaweza shika bei. Kwa hivyo watu wengi wameanza kuongea kuhusu ubaya ya Mudavadi.
Ndio.
Na watu wameona kwamba ikiwa mkoa wa Magharibi na mkoa wa Kati na mkoa wa Bonde la Ufa ambao wanaunga mkono naibu wa rais, utakuta kwamba ile 70% ambayo watu wanasema hiyo ndio earthquake sasa, kwa sababu ile election ya mwezi wa 8 itaamuliwa na idadi ya watu ambao unao, watu ambao wapiga kura.
Watapiga kura. Philip Chebunet, do you think kwamba baada ya ile announcement kuna vile maybe watu wamekwenda katika drawing board kujaribu kustrategize kidogo? Kuna maybe after that maybe imetuma wanasiasa kufikiria zaidi na kustrategize zaidi?
Hata mipango ya wale ODM imezidi. Hata pale Ikulu ulikuta rais akaita watu kwamba tuokoe jahazi. Watu wengi sana wameanza kuwa na mikutano hata pale Western, wamama, wazee, ODM wanajikasa, wanaona kwamba hii earthquake serikali imeenda. Kwa hivyo hakuna mtu analala sasa hivi. Vile sasa Mudavadi amekuja na Wetangula, wanaona kwamba ile votes ambaye Raila alikuwa nayo imepungua kule magharibi.
Okay. Nani amebenefit zaidi katika hii earthquake ya? Je, ni Mheshimiwa William Ruto, ni Musalia ama ni Manweta? Nani amebenefit zaidi katika hii earthquake?
Yule ambaye amebenefit kwa hii earthquake zaidi ni naibu wa rais William Ruto.
William Ruto
Ni mwenye sasa ako mbele kwa sababu sasa amepata marafiki.
amebenefit kivipi?
Unajua alikuwa akionekana kama Lone Ranger akitembea peke yake, lakini kwa sasa amepata marafiki.
Okay.
Amepata marafiki kutoka Ford Kenya na wale wa ANC, na wote wana ile msukumo wa uchumi.
Okay.
Ukiona mambo ambayo yamekutanisha actually naibu wa rais na Mudavadi ni maneno ya uchumi. Huyu anaongea kuhusu bottom up na huyu mwingine anasema pesa mfukoni. Kwa hivyo utakuta kwamba wale marafiki wa the Hustler brand, unakumbuka ile Hustler brand ya naibu wa rais, wala watu wote wanataka kujiunga kwa Hustler.
Okay.
Kila mtu amejua kwamba shida ambaye iko kwa taifa la Kenya ni uchumi.
Okay. Baada pia vile vile pia earthquake pia tumeona pia kuko na shida pia imetokea upande wa magharibi mwa Kenya. Mara baada ya Musalia Mudavadi mheshimiwa kuungana pia na UDA, watu wametoka sana katika ANC.
Naam.
Je, do you think kwamba it is worrying katika huu muungano? Watu kutoka, viongozi kutoka, wabunge kutoka katika ANC, ma MCAs kutoka katika ANC. Maybe kuna vile maybe inaworry UDA walikuwa na expect kama hicho.
Unajua Mwashumbe, Raila Odinga alikuwa na mbinu ya kuingia katika Ikulu.
Ndio.
Kwanza alikuwa akitaka kutumia BBI. Na unajua kitumbua kimeingia mahali. Baadaye akaanzisha vyama. Kuna hii chama cha DAP. Unajua DAP ilikuwa mbolea.
DAPK.
DAP Kenya. Kuna mbolea inaitwa DAP. Kwa hivyo alitaka kutumia vyama katika sehemu tofauti katika taifa la Kenya ili wapate kukusanya kura za jamii fulani.
Ndio.
Lakini sasa utakuta kwamba wale ambao wanahamia hivyo vyama ni kujiokoa. Mtu anaokoa kiti cha MCA, mjumbe na pia maybe women rep na senate.
Hauoni pia ina affect pia UDA na ina affect pia ANC?
Sasa wale watu ni masurvivor. Ni survival tactics.
Okay.
Wanajaribu kusurvive ili wapate kuingia bunge. Lakini kiti cha urais, kura imegawanywa. Imegawanyika sana.
Manake wanasema kwamba kiongozi ni wale watu ambao wanamfuata.
Inaonyesha maybe vile ambavyo root yake iko, grassroot yake iko na kadhalika na kadhalika. So wakati Mheshimiwa Musalia Mudavadi anasema kwamba nimeungana na Mheshimiwa William Ruto, UDA, alafu watu wanatoka, it's not worrying kwa upande wa UDA ama ni vipi?
Mwashumbe, wale watu ambao wanaondoka ni watu ambao wengi wao wanajitafutia makuu. Wengi wao hawana plan yoyote. Kwanza hakuna kuama. Kuama itakuwa wiki hii. Utaona wiki hii wafanyikazi watakapo toka kufikia tarehe 9 kutakuwa na kuama.
Okay.
Kila mtu atakuwa, umesikia kitu wanasemanga mkuu ni ponye. Kila mtu atakuwa akitafuta ile chama ambayo kitamwezesha ili apate kuingia katika bunge.
Swali kubwa ambalo linaulizwa upande wa magharibi mwa Kenya ni kwamba okay, Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekwenda katika UDA, amekwenda kama nani?
Naam.
Una expect Musalia Mudavadi akiwa katika maeneo ya western part of Kenya awaambie nini wakazi wake, awaambie nini wafuasi wake kutoka vote block yake hivi? Ni swali linauliza hivi, amekuja kama nani katika UDA?
Unajua Musalia pia na Wetangula walikuwa wale wanajiita principles katika NASA na katika CORD. Pia Mudavadi amewaambia watu wa magharibi ya kwamba nimemfuata Raila mara nyingi na mara karibu tatu, karibu nne tumeanguka.
Ndio.
Kwa hivyo amesema kwamba ni heri nishikane na naibu wa rais ili nitafute nafasi ingine,
Ambayo nafasi ni gani?
nafasi ambayo tutaunda serikali.
Alafu tukiunda?
Kwa sasa utakuta kwamba kitu ambayo imewaleta vile nilikuambia ni kuinua maisha ya Mkenya wa kawaida.
Lakini mfuasi hajui hiyo. Mfuasi anataka kujua kwamba amekwenda katika wadhifa fulani. Hiyo ndio nataka kusikia mfuasi.
Unajua Waswahili wanasema ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
Sasa hiyo shari ya Mudavadi ni gani?
Mudavadi hakuwa anapata kitu pale kwa Raila. So ni heri hata amekuja na sahani anaweza pata kitu hapa kwa naibu. Mudavadi ameona kwamba kina Kalonzo na wale wengine wataambulia patubu. Ni heri nije hata kwa naibu wa rais. Hata katika Biblia, Mwashumbe, kuna ule Daudi alikuwa anasema ni heri niwe bawabu katika ile gate ya mbinguni kuliko niende jehanamu.
So amekuja kuwa bawabu katika muungano ama?
Kwa hivyo amekuja ili apate kuleta ile msukumo na kuleta ile mawazo ya uchumi.
Ndio.
So umeona Mudavadi anaelewa sana maneno ya uchumi, maneno ya deni, madeni, maneno ya kuweka serikali vizuri kifedha.
Hiyo nimekubaliana na wewe 100 kwa 100 Chebunet.
Ana ile experience.
Nimekubaliana na wewe.
Kwa hivyo ameleta msukumo, ameleta earthquake kwa UDA.
Hii nimekubaliana na wewe Chebunet.
Naam.
Lakini at the end of the day Mkenya ama mfuasi wa Mudavadi anataka kujua, je, anakuja yeye ndio atakuwa running mate katika huu muungano? Anakuja je, yeye ndio atakuwa presidential candidate katika huu muungano? Anakuja kwa misingi gani? Ndio swali hilo ambalo maybe kama unaweza kujibu wa Kenya itakuwa ni vizuri,
Kufikia mwezi wa 4, Mwashumbe, itakuwa imejulikana.
itakuwa imejulikana.
Na utaona wasiwasi kwamba kwanza ni heri ushinde serikali na ushinde kura.
Okay. Okay.
Kwa sababu utakuta kwa hata tulipokuwa shuleni utakuta mwanafunzi anasema nataka niwe engineer na ile physics afanye vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ni vizuri upite mtihani kwanza. Pita mtihani kwanza ndio upate ile ambayo ulikuwa ukidream.
Kwa hivyo unasema kwamba kwa hivi sasa Mudavadi yuko katika mtihani, au upite, alafu tutazungumza masuala mengine baadaye.
Musalia amekuja kuwa ameingia katika timu kubwa.
Okay.
Ameleta ile earthquake sasa ili apate kubadilisha uchumi ya taifa la Kenya.
Ni sawa. Anaitwa Philip Chebunet.
Naam.
43 minutes imekatika tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Huyu ni political advisor. Maneno ambayo yalizungumzwa na chairman wa UDA Mheshimiwa Johnson Muthama. Tusikie kidogo alafu tuendelee.
So let me state this. UDA is a national political party. ANC is a political party. Ford Kenya is a political party. And as we are speaking now, and you are being assured this by the national chairman of UDA, there is no agreement whatsoever that has been signed between the three political parties.
There is no coalition agreement that has been arrived between the three political parties. What is there is we are friends.
There's no agreement between the three political parties. There's no coalition. Hakuna muungano katika hivi vyama vitatu. Vyama hivi ni UDA, ANC na Ford Kenya. Kile kitu kiliopo tu, sisi ni marafiki. Emmanuel Mwashumbe and Philip Chebunet, they are friends. But there's no deal between the two of us, between the two of them. There's no business. Hivi alikuwa anamaanisha kitu gani?
Mwashumbe, unajua wanasiasa pia, hata wewe na mimi pia tuna siri. Unajua wanasema usimwage mtama kwenye kuku wengi. Kwa hivyo hao wanasiasa wote kuna venye wamejipanga na hawataki kujionyesha sana. Kwa hivyo kuna siri fulani ambayo Muthama anajua na wale wa UDA na wale wa Ford Kenya na ANC ambayo hawataki kuambia Wakenya kwa sasa, kwa sababu hata Mwashumbe, unapo ona msichana mzuri alafu unaambia watu huyu msichana ni mzuri, utakuta mwingine amejinyakulia. Kwa hivyo si vizuri sana useme siri yako saa hii. Ni vizuri ungojee mpaka muda fulani alafu useme.
Hiki ni kitu ambacho pia kimejitokelezea pia ANC pia wanasema kwamba hakuna agreement, hakuna muungano. We are only friends. Ndo maybe Wakenya wengi wanajiuliza, je, kile kitu tulikiona Bomas kilikuwa ni nini?
Unajua pia Wakenya, Mwashumbe, wana ile hangovers ya mikataba.
Ndio. Okay.
Unakumbuka ile MOU? Na kama kuna watu ambao waliharibu kabisa, walitoa mifano ambayo haihitajiki kuigwa, ni pale 2002.
Okay.
Unakumbuka ile mikataba ya Raila Odinga na Mwai Kibaki? Hayo mikataba ya MOUs watu wameogopa sana. Ukiongea kuhusu mkataba, watu wanatetemeka sana. Kwa sababu mikataba nyingi uaminifu aibu katika siasa.
Okay.
Kwa hivyo si vizuri kujituma ama kujitoa sana kwa mikataba ama mambo ambayo yanaweza leta watu wasiaminiwe. Kwa hivyo ni vizuri kupitia tu juu juu na pia kuficha siri yako. Usiseme, usijitoe sana kwa mtu sana.
Lakini unajua at the end of the day pia Chebunet, ni kwamba katika miungano huwa tunakuja miungano kwa sababu ya ajenda fulani, hususan katika kugawanya, maybe kugawanya mamlaka, kugawanya viti na kadhalika na kadhalika.
Lakini
Mkisema kwamba we are only friends, ndio kidogo nataka unifanye nielewe hii friendship ni gani? What is the agreement? The friendship is about what?
pia Mwashumbe, unajua kwamba naibu wa rais ana historia ya kutoaminiwa, hana historia ya kutoaminiwa. Hakuna mkataba ambayo ameweza ametimiza mambo yote ambayo mikataba ambayo amewahi ingia. Amesimama na Uhuru Kenyatta kuanzia 2002, 2007 akasimama naye, akasimama pia na Raila Odinga. Ameaminiwa. Kwa hivyo unaona Mudavadi amemfuata naibu wa rais kwa sababu historia yake pia hajawahi mlet down mtu yoyote.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo hata katika hii mkataba, kama kutakuwa na mkataba yoyote, naibu wa rais ana ile record, hana record ya kutoaminiwa.
Kuna swala pia la running mate ambalo linajitokelezea pia katika history nzima tangu kuwe na huu urafiki, sitaki niuite muungano, maanake mmesema kwamba hamna muungano na hakuna agreement yote kati ya huu urafiki wa naibu wa rais na vile vile pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula. Ili swala la running mate, it's like kama kulikuwa na ahadi ya kwamba naibu wa rais ni lazima achukue running mate kutoka upande wa Mlima Kenya. Hilo nilizungumzia namna gani? Kuna ahadi kama hiyo?
Unajua ukitaka sidhani kama kuna ahadi kama hiyo. Mwashumbe, kabla ya mwezi wa 5, kabla hujamwona naibu wa rais akipeleka yale makaratasi kwa IEBC,
Ndio.
utaona running mate. Na watazingatia mambo mengi. Watazingatia kura, watazingatia pia sura ya Kenya, wamama na pia vijana.
Okay.
Kwa hivyo chama watakapokutana watatoa mtu.
Okay, kwa hivyo ile dhana maybe inawekwa, maybe huenda maybe running mate akakuwa maybe ni Musalia ama Wetangula, hapo hakuna kitu kama hicho.
Mbaya. Kwa hivyo watu wasikimbie, wanakimbia UDA ama wanakimbilia naibu wa rais ati ndio walambwe, ati ndio wapate kiti fulani. La sivyo, wale wanachama wataketi na watatoa mtu ambaye atakuwa running mate.
Okay.
Yeah.
Swala lingine pia katika UDA is a one man show. Yani lazima naibu wa rais akuwe Mombasa ndio kukuwe na mtikiso fulani. Lazima kuwe Kisii ndio kuwe na mtikiso fulani. Ili unalizungumzia namna gani maybe?
Nadhani uliona jana naibu wa rais hakuwepo pale Kawangware, pale Westlands, wale kina Nelson Havi na wale wengine kina Wanjiru, kina Sakaja, kina Mudavadi waliendelea vizuri.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba ile ya kusema one man show utaona ikibadilika tunapoenda mbele.
Ndio. Kwa hivyo itabadilishwa na kina Musalia na kina Wetangula na wengine ambao wamekuwa muungana nao.
Unajua mahasla sasa wamekuwa timu moja, mahasla wote, kila mtu sasa katika Kenya.
Ndio.
In fact, Mwashumbe, wacha nikushtue ya kwamba kama kuna mtu ambaye atajiunga na UDA peke yake ni Raila Odinga. Wale mahasla wote wataingia katika UDA.
Au ni kina nani?
Wote, Wakenya wote mahasla wataingia katika UDA.
Kitu chingine ambacho pia kwa hivi sasa ambapo tulikiona kimejitokeleza jana katika rali za UDA ambazo zilikuwa katika sehemu mbalimbali hapa jijini Nairobi ni ule ubabe katika ugavana, katika kiti cha ugavana. Sakaja anawania ugavana katika tikiti ya ANC. Margaret Wanjiru anawania ugavana katika tikiti ya UDA. Na hapo jana kulikuwa na kushambuliana, kulikuwa na kutupiana maneno na kadhalika na kadhalika. Does it mean kwamba hizi internal rivalries zinaweza kuthreaten muungano wa Mheshimiwa William Ruto na vile vile pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi ANC, ama ni vipi? Na hii story mtadili nayo namna gani?
Unajua Mwashumbe, wacha hata Nairobi. Umeona pale Kirinyaga, yule Ngirici ameamua kwamba anaenda independent.
Ndio.
Na unaona bei ya Waiguru sasa imeanza kupanda.
Kulingana na wewe.
Kuna mashindano. Hakuna mtu ambaye naibu wa rais anamprefer kuliko mwingine. Ukitaka kuwa gavana, ukitaka kuwa mbunge, ukitaka kuwa hata MCA, ujitume.
Okay.
Umeona vijana wengi wanajituma, kila mtu anajituma.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anakuwa preferred. Na kama hakuna mashindano, hakuna election itafanyika. Lazima kuwe na mashindano.
Mashindano ya Kirinyaga ni mashindano ambayo yako katika chama kimoja. Ngirici, Waiguru wote walikuwa katika UDA. Lakini mashindano ambayo wanazungumzia kwa hivi sasa ni mashindano ambayo yako katika vyama viwili tofauti. Mashindano ya ugavana katika kaunti ya Nairobi. Huyu ni Sakaja ambaye anataka kile kiti na ANC. Huyu ni Mheshimiwa Margaret Wanjiru ambaye anataka hiki kiti na UDA. Haya mashindano yatakuwa namna gani?
Mwashumbe,
Mtabiti vipi balance? Je, tutaona maybe manake mko katika muungano UDA na ANC wako katika muungano mmoja ambao unaitwa Kenya Kwanza. Lakini katika hiki kinyang'anyiro cha ugavana tunaona kwamba kuna mgombeaji katika ANC na kuna mgombeaji katika UDA. Hii mtaifanya namna gani?
Mwashumbe, katika sehemu tofauti kutakuwa na mbinu tofauti.
Nipe mbinu ya Nairobi. Kwa mfano.
Mbinu ya Nairobi, labda baadaye kutakuwa na maongeo ili wapate kumtafuta yule ambaye anaweza shindana na ile kikundi cha Azimio. Lakini kwa sasa kila mtu ajitume, uza sera zako. Watu wa Nairobi wakiona ni wewe, kuna sehemu ambazo watu watawachiwa waende mpaka kwa debe. Lakini mahali pengine ili kusitokee mkwarusano na kutokee amani, ni vizuri kuwa na maongeo. Ile inaitwa negotiated democracy. Lakini mahali pengine ni kujituma.
So hizi ndio vitu maybe kwa hivi sasa mnaongea kabla tuone agreement, kabla tuone deal yenu, manake there's no deal yet.
Unajua
Are they the things you're discussing, they've been discussed right now?
wale vigogo na vyama vitakapokutana, kutakuwa na zile rules za nominations.
Okay.
Na watajua kwamba kila mtu atakuwa na nafasi yake ya kujitetea.
Okay. Tumalize na swala ile ambalo linajitokeleza kwa hivi sasa kwamba muungano huu wa Kenya Kwanza ni muungano wa wafisadi.
Unajua Mwashumbe,
Tukaona kwamba Anglo Leasing imeanza kuja, Goldenberg ndo imeanza kutokea tena. Tumeanza kuona swala la kuuzwa kwa mabalozi upande wa Nigeria na wapi limeanza kujitokelezea. Hili swala unalizungumza namna gani?
Unajua makosa hayo hayakuwepo kabla ya Mudavadi na Wetangula kuja kwa naibu rais. Na unajua hiyo maneno ya ufisadi, hakuna mtu amewahi enda kotini. Unajua wafisadi wote, si uliona ule wa NSSF? Uliona kwa gazeti ya kwamba anahitajika alipe sijui 12 billion?
Yeah.
Wafisadi wote na wezi wote wamepelekwa kotini. Kuna DPP na kuna ule mwingine, ule Haji. Kama kuna mtu ambaye anajua mtu fulani ni mfisadi, hata kama ni wewe Mwashumbe, ni vizuri ufuate sheria. Kwa hivyo haya maneno ya ufisadi hata bei yake imeenda chini sana. In fact,
Haisumbui kabisa hii.
In fact inatokea tu wakati wa election peke yake.
Ndio.
Na baadaye baada ya election haipo. Kwa hivyo hayo maneno ya ufisadi sijui nini imetokea tu pale ambapo Mudavadi na Wetangula wamekuja. Lakini walipokuwa ODA, walipokuwa CORD na NASA, walikuwa ni mapasta, walikuwa ni mapadri, walikuwa weupe kama pamba. Unasikia Raila akisema walikuwa weupe kama pamba, lakini sahizi ni wafisadi. Ni kwa sababu wamejiunga na naibu wa rais.
Okay.
Na tunajua kwamba watu wamekuwa na wasiwasi sana.
Maybe na kwa mwingine maybe hata
Na ile numbers. Wanajua kwamba pale mkoa wa Magharibi wakijiunga na naibu wa rais na uongeze kura za taifa la Kenya, hii election imeisha.
Okay. Nominations za naona katika gazeti la leo UDA nomination notice ya kwamba ukitaka kugombea kiti cha member of MCA pale vile inakuwa ni 50,000 kwa wanaume, 25,000 kwa wanawake, youth 25,000, na vile vile pia wale watu ambao wanaishi na ulemavu hawatalipa nomination fees zozote. Member of National Assembly ni MP 250K, 125, 125, women 125, youth 125, lakini wanaume inakuwa ni 250. Tukiendelea mpaka huku chini, yani kumaanisha kwamba wanawake watakuwa wakilipa nomination fee nyingine, wanaume nomination fee nyingine. Is it fair?
Unajua hiyo ndio sura ya UDA na chama.
Achievements ni gani? Mnataka more women?
Na naibu wa rais Na naibu wa rais amekuwa akisema kwamba vijana na wamama wana nafasi katika UDA.
Okay.
Na pia utakuta kwamba wale ambao ni viongozi ambao wametokea sasa hivi wamejituma, wamejitokea ili waweze kuwa mstari wa mbele, vijana na wamama.
Okay.
Kwa hivyo hawatakuwa na shida yoyote.
Okay.
Watakuwa pale na watawania viti na watakuwa na nafasi. Kila mtu katika Hustler Nation
So ni kumaanisha mnataka ku attract more women waweze kuwania viti katika chama cha UDA na youth.
ana nafasi
Na vile
Wamama wengi wamejituma, wamejitokelezea.
Okay.
Kwa hivyo UDA inakaribisha kila mtu. Na pia utakuta kwamba hiyo bei ambayo imewekwa ya 250,000 ilikuwa hiyo hiyo, hata mimi nilikuwa mwaniaji na tulilipa. Kwa hivyo kila mtu amejiandaa, kila mtu amejituma. Jambo ambalo nataka niseme ni kwamba wale vigogo wa vyama wafanye ile nomination kwa njia nzuri, ili baada ya mtu kulipa asione kwamba ataenda hasara, ajue kwamba nomination rules na kila kitu itakuwa sawa, Itakuwa imefuatwa.
Itakuwa imefuatwa. Asante sana Philip Chebunet.
Naam.
Labda kwa dakika moja hivi unaimalizia namna gani mazungumzo yetu haya?
Ningependa niwaambie tu vijana na wale hata wanafunzi wangu, kila mtu ambaye ako hata Eldoret, hata Rift Valley, watu wote wakate kura. Kuna siku 4 imebaki. Wasiwe tu expert kwa kucriticize pale mtandaoni, wanajulikana Facebook, Twitter, kila mahali, lakini hawana kura. Kwa hivyo wakate kura kufikia tarehe 6 wawe na kura ili wapate viongozi ambao wanahitaji.
Thank you very much, sir.
Naam.
And thank